Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika channel kupendwa kabisa ya Simba Mpya TV, chaneli inayokuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Tukiwa tunakuletea updates zote kuhusiana na masuala mazima ya kiusajili katika msimu huu wa dirisha kubwa, lakini pia kuelekea msimu unaokuja wa 2025-26 virabu vya Tanzania lakini pia na vya barani Afrika kiujumla vimeweza kusajili wachezaji gani ambao wataweza kuzipambania timu hizo kuhakikisha zinafikia malengo ambayo zimejiwekea kwa msimu unaokuja. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba, lakini pia kuna taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika kikosi cha Simba, huku msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali akisema kuwa sasa Simba ipo vizuri na inaendelea kujifua vema huko nchini Ismailia, nchini Misri katika mji wa Ismailia, lakini pia wanaendelea kucheza michezo yao ya kirafiki na wachezaji wanaonyesha kiwango cha hali ya juu na katika mchezo wa kirafiki ambao klabu ya Simba imeweza kucheza katika siku ya jana, wameweza kufanikisha kupata mabao mawili ambayo yameweza kufungwa na Jonathan Sowah na Mohamed Bajaber. Wote hawa ni wachezaji waliosajiliwa na kikosi cha Simba katika dirisha hili kubwa. Sowah akitokea Singida Black Stars, lakini pia Mohamed Bajaber akitokea nchini Kenya katika klabu ya Nairobi ama Polisi Nairobi. E bwana, klabu ya Simba inaendelea kufanya vizuri katika maandalizi ya msimu unaokuja, lakini pia wanaendelea kujinoa na kuhakikisha wanakwenda kufanya vyema katika msimu unaokuja. E bwana, klabu ya Simba inaendelea kuitafuta saini ya mchezaji Allan Okello ambaye anakipiga katika klabu ya Vipers, lakini pia katika timu ya taifa ya Uganda The Cranes, mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu, anaamini walio wengi wamekwisha kuona uwezo wake kwa sababu anacheza katika timu ya taifa ya Uganda katika michuano hii ya CHAN Afrika, na amekuwa na kiwango bora kabisa katika michezo yote ambayo amekuwa akicheza, na sasa mashabiki wa klabu ya Simba wameweza kupaza sauti zao na kusema kuwa wanatamani mchezaji huyu aweze kuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba Sports Club katika msimu unaokuja. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba umeweza kuyapokea mawazo hayo na maoni hayo kutoka kwa mashabiki, na tayari wamekwisha kuanza kila kitu kuhakikisha Allan Okello anakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kuungana na klabu ya Simba kwa msimu unaokuja, na mazungumzo yamekwisha kuanza baina ya uongozi wa klabu ya Simba na uongozi wa mchezaji huyo Allan Okello, lakini pia ofa imekwisha kutumwa katika timu ya Vipers huko Uganda ili mchezaji huyo awe miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuungana na klabu ya Simba. Hivyo mashabiki wakae chonjo kumuona Okello akiwa amevalia uzi mwekundu na mweupe, lakini pia klabu ya Simba imekwenda mbali sana katika nchi ya Guinea ili kuhakikisha inapata saini ya mchezaji anayekwenda kwa jina la Nabi Kamara ambaye ana uwezo mkubwa na uwezo wa hali ya juu. Tayari mazungumzo naye yamekwisha kuanza baina ya uongozi wa klabu ya Simba na uongozi wa mchezaji huyo, na muda wowote anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa katika kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu unaokuja wa 2025-26. Hivyo klabu ya Simba inaendelea kufanya sajili zake taratibu ili kuhakikisha msimu unaokuja unakwenda kuwa msimu uliokuwa bora kwa klabu ya Simba, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Simba wataweza kufurahi kwa sababu sajili zinazofanyika ni sajili za uwezo mkubwa, na Simba imejiandaa vema kuhakikisha inakwenda kuonyesha kila kitu ilichokuwa nacho kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini pia kuwaonyesha mashabiki wa klabu hiyo kuwa Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya chochote ili mradi kwamba wachezaji pamoja na mashabiki waweze kufurahia. Kocha Fadlu Davids anaendelea kukinua kikosi hicho na muda wowote Ataweza kutoa maoni mazima kabisa kuhusiana na pre-season jinsi ilivyokwenda huko nchini Misri, lakini pia anaendelea kusema kuwa klabu ya Simba kwa sasa inaendelea kujinoa vema ili kuhakikisha msimu unaokuja unakwenda kuwa msimu uliokuwa bora na msimu ambao utakuwa ni wa matumaini kwa klabu ya Simba, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Sisi tunakuletea taarifa zote za kimichezo ambazo zinatufikia, lakini pia tunakuletea updates zote kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club. Asante kwa muda wako, lakini pia asante kwa kuendelea kuifuatilia Simba Mpya TV.